Nilikuwa naumwaga tumbo sana. Sasa siku hiyo mume wangu akiwa kazini huku kanisani huko, mimi nikiwa Ihemi, nikawa namwambia tumbo linaniuma sana. Akamwambia baba, mke wangu anaumwa, anatakiwa aje kule nyumbani. Baba akamwambia mwambie aje huku. Sasa yeye hakuniambia baba amesema njoo huku, kwa sababu alikuwa anajua siwezi kuja. Kile kitendo cha kuniambia njoo, lakini sina hela, ila we njoo nitaongea na baba atakupeleka hospitalini. Nikamwambia basi ukipata hela mimi nitakuja. Akaniambia hapana, we njoo hivyo hivyo. Sasa kuniambia kwamba baba amesema njoo kanisani atakufanyia maombi. Nikawa nimeondoka kule, nimefika Ipogoro, akaniambia panda bajaji uje mjini. Nikamwambia sawa, nikapanda, nimefika mjini, kaniambia panda tena haisi inayokuja Kihesa Kilolo. Nikamwambia kwani mjini sisema tutakutana unipeleke hospitalini? Akaniambia njoo nitajiandaa afu nitakupeleka. Nimefika huku, akaniambia mchungaji hapa akaniambia nikwambie uje. Nilipofika nikawa nasema kanisa tena la kinabii mimi sijai hata kusali itakuwaje? Nimefika hapa jioni, nimefika tukaingia ibadani. Tumbo lilikuwa linaniuma sana. La kwanza kila kitu kinachofanyika nikawa kama siamini hivi. Baba akimwombea mtu nikawa nasema hivi inawezekanaje? Lakini baba akaja mpaka kwangu akaanza kuniombea. Cha ajabu nilidondoka mara 4 na sijai kuanguka kabisa. Kila siku ninapoendelea kukaa hapa, baba akawa ananiambia nina muujiza wako. Mimi nikaa nasema muujiza huu utafika lini? Akaja mdada ambaye alikuwa ametolewa kizazi, akarudishiwa kizazi chake na akapata mtoto. Nikasema mimi nitapata lini? Nikaa najiuliza maswali, nitapata lini huyu mtoto? Baba akawa ananiambia ipo siku utampata tu huyo mtoto. Lakini siku moja mwezi wa kwanza tarehe 27 baba akaniombea tumbo. Siku hiyo akarudia tena kuja kunitabiria, akaniambia naona watoto tumboni mwako. Hiyo tarehe niliandika na sijai kuandika toka baba ameanza kunitabiria. Siku hiyo nimerudi nyumbani nikawa najisikia mbona mwili wangu hauko sawa. Nikawa namwambia mume wangu mbona mwili wangu nahisi hauko sawa kama tumbo limevurugika hivi. Akawa ananiambia wewe una mimba. Nikawa namwambia haiwezekani, na mimba itoke wapi? Nimekaa kama mwezi mmoja hivi nikawa naona siwezi kula, natamani chips kavu tu. Na ndizi zilizokaangwa. Yaani hiyo kila siku na keki lazima nitumie hata senti 10 hivi sawa tu. Lakini nimekaa mwezi wa pili nikamwambia naomba umwambie baba unipeleke hospitalini nikapimwe na tatizo gani? Maana baba amesema ukijisikia hauli hivi kama una hamu ya kula inawezekana kifo chako kimekaribia. Nikawa nasema au labda nimekufa nibaki mwili tu hapa. Siku akaniambia sawa uje huku kanisani, alikuwa kanisani, akaniambia uje huku hapo tutaonana na baba hapo nitakupeleka. Nikamwambia sawa. Nimekuja asubuhi tukakuta baba bado amepumzika. Akaniambia twende nikupeleke kwanza hospitalini alafu tutarudi kwa baba. Nikamwambia sawa. Amenipeleka kule. Sasa nikawa nasema nimepimwa, lakini bado kabla sijapokea majibu yangu akatokea mama mtoto amezidiwa sana na nimeitwa jina, ila nikawa nasema hawa nimezoea kila siku wananipa majibu sio, wananiambia sina mimba, basi nimechoka hicho kitendo. Akawa yule mama ameleta mtoto pale anaumwa, nikamwachia yeye kaingia, na wakati nimeshaitwa. Alipoingia katoka, nimeingia, akaniambia majibu yako yanaonyesha mjamzito. Nikamwambia sidhani. Nikawa namkatalia, sidhani kama mimi ni mjamzito au umechukua majibu ya mwingine. Akaniambia majibu yako yanaonyesha hivyo, kwani hujaolewa? Nikamwambia nimeolewa. Nikamwambia ni kitu nilichosubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo naona ni kama muujiza, nipo madhabahuni nimeombewa, ndio maana naona kama muujiza hivi. Nikawa nimetoka pale kama sina raha, siamini kama nina mimba kweli. Lakini nikamuita mume wangu pale, akamwambia mke wako ni mjamzito, kwa hiyo unatakiwa umfungue hiyo kadi ya kliniki. Nikamwambia sawa. Lakini nikawa kama bado siamini. Ila nilipotoka mlangoni ndio nikasikia kama kafuraha fulani hivi moyoni.
Makofi.
Nimekuja kwa baba. Baba akawa anamuuliza Godi, vipi ulienda wapi? Akamwambia tulienda hospitalini. Ehe, imekuwaje?
Ikawa inatokea, yani sikuelewa kilichotokea, lakini ni Mungu tu alinitetea. Mtoto akawa imefika miezi kama 7 8, mtoto akawa hachezi tumboni siku 3, kumbe amekufa. Sasa mume wangu, nikawa namwambia mume wangu mtoto hachezi tumboni, akaniambia twende hospitalini. Mimi nikikaa hivi hospitalini, mbona huyu mtoto sijampata hospitalini? Nimempata madhabahuni, twende madhabahuni. Nikamwambia twende kwa baba kwanza kabla hatujaenda hospitalini. Nimekuja hapa kwa baba, baba akaniombea rehema mbele za Mungu, akaniombea na msamaha, mtoto akaanza kucheza hapo hapo.
Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Anatafuta kodi.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mtu aliyedharaulika akaitwa tasa, niliitwa majina ya kila aina. Unakaa na watu wanakuachia watoto wao, wanakuachia ili mradi tu. Unaweza ukawa unakaa sehemu mtu yani unapika, lakini mtoto anakuja na bakuli analitupia hapo, ni mtoto wa jirani, lakini wanakupima imani yako inakuwaje? Je, utamhudumia huyo mtoto? Lakini watu walitukana matusi ya kila aina, walisema tasa, walisema mwanaume hawezi kumpa mke wake ujauzito, mwanaume hajiwezi na nini, lakini Mungu alifuta hayo yote.
Mshangilie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi yako mengi. Ongeza makofi. Naomba malizie.
Nashukuru Mungu, tuna baba wa ajabu, baba mwenye upendo na mwenye huruma na anayesamehe. Kama sio Mungu aliye ndani yake na aliyeweka agano lake na yeye, hakika kanisa tusingekuwepo, kwa sababu kila mmoja hapa amemkosea baba, kila mtu amemkosea Mungu, lakini baba ni wa rehema, atatuombea msamaha hata kwa Mungu.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Shalom, shalom. Amen. Basi mimi nina sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza amenileta mahali hapa. Mwanzoni wakati nakuja sikuwa najua sababu kubwa ya Mungu kunileta hapa, na ninajua kwamba kunileta tu kwa sababu ili tupate mtoto, hapana, lakini Mungu amenileta kwa ajili ya mambo mengi zaidi. Lakini jambo kubwa la kwanza ambalo nilitendea lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa kitendawili kwenye maisha. Tumekaa miaka 5 hatukuwahi kuwa na mtoto wala hatukuwahi kuhisi dalili ya mtoto nyakati zozote, usiku wala mchana. Lakini tulipofika hapa, baba hajawahi kutuombea maombi mazito sana, na nilichokuwa nashukuru Mungu kwamba nilikuwa ni Mungu ameniambia nibaki hapa, lakini kama nilikuwa nimekuja kwa ajili ya muujiza wa mtoto nilikuwa nimeshaondoka, kwa sababu baba hakuwa anajishughulisha na swala la kutuombea watoto. Tangu tumeingia hapa, alituombea mwanzoni, tulikuwa na vifungo vingi, Mungu akatufungua, basi biashara ya kutuombea sisi ikawa imeisha. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuabudu. Wakati tunaendelea kuabudu, basi Mungu ndio akatenda hili jambo kubwa ambalo amelitenda kwenye maisha yetu.
Oh yes.
Na nasema hivi, tuna mtu wa ajabu kwenye maisha yetu. Hata huyu mtoto amepatikana, baba hakutuombea maombi mazito kama mtu mwingine anavyoweza kufikiria. Kitu ambacho nakumbuka tarehe 17 mwezi wa kwanza, baba alikuwa anaendelea kuhubiri na kufundisha na kufungua watu. Alichofanya, aliniambia, Godlove nikumbatie, nikamkumbatia. Akasema nenda akamkumbatie mke wako, nikaenda kumkumbatia. Tangu nimemkumbatia mke wangu,
Haleluya.
kwa hiyo nashukuru Mungu kwa watu ambao wanaweza kuelewa kwa urahisi. Siku nimemkumbatia mke wangu tarehe 17 mwezi wa kwanza. Tangu hapo alianza kupitiliza vituo alivyokuwa anashukia akawa ashuki.
Unaweza, unaweza Yesu, unaweza
Baba kila mwezi lazima kuna kituo fulani anashuka. Mnakuwa mnasafiri, lakini unakuta mwenzio ameshuka njiani, kila mwezi anashuka. Lakini baada ya baba kuniambia hivyo, nikamkumbatia, nikaona amepitiliza kituo cha kwanza, amepitiliza cha pili.
Shangilia tena Yesu kwa na wewe wa kwako pitiliza kituo. Kama unapenda wewe pitiliza kituo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ehe.
Kitu ninachoweza kukwambia mtu uliyepo mahali hapa, wewe una neema kubwa, una bahati kubwa sana. Mimi sikutokea kwenye huduma ya kinabii, kwa hiyo ni mwanafunzi wa huduma ya kinabii sasa hivi hapa. Kwa hiyo tangu nimefika hapa nimemwona Mungu kwa namna ambayo sijawahi kumuona. Ninafurahi sana kuwa na baba kama huyu. Naomba tu, yani ombi langu kubwa, licha ya Mungu kunitendea mambo makubwa ya ajabu hivi, ombi langu kubwa, Mungu anisaidie maisha yangu yote, anipe vazi la unyenyekevu, nisije nikayumba hata siku moja.
Haleluya. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Unaweza.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Jambo la pili, toka nimeolewa 2015 mwezi wa 12, nimekaa miaka 5 nikiwa sina mtoto. Lakini toka nimekanyaga madhabahu hii Mungu amenibariki mtoto wa kike.
Kwa wasiozaa na waliotasa, wewe ni Mungu wao. Kwa wenye dharau na wanaonichukia, wewe ni Mungu wao. Wimbo unaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa waliotasa, wewe ni Mungu wao. Yaani hata kama ni tasa, Mungu atabaki kuwa Mungu wako. Waliokataliwa, waliodharaulika, wana wamenyosha. Wewe ni Mungu wao. Godlove, umekuja kutuonyesha kuwa kwamba wewe ni bouncer. Hey! Hey! Maisha.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake. Naweza kusema man of God, you are too much. Na najisikia kusema hivyo kwa sababu ilikuwa tuko kwenye mazoezi ya praise and worship hapa, akawa anatuanoint. Akiwa anatuanoint akawa ametupa mafuta akasema mpake mdomoni, akasoma ile Zaburi ya 45, akasema neema imemiminwa midomoni mwenu, nami nimekupaka mafuta, kikombe chako kitafurika. Akasema nawapaka mafuta neema, kwa sababu ninamimina neema, mtaimba kwenye viwango vya ajabu. Nikasema Mungu, kama mafuta tumepaka sana, kila wakati anatupaka. Nikasema mimi ninataka sasa hivi unibadilishie namna ya kumuona huyu mtumishi wa Mungu. Kama nilikuwa namuona kawaida, nataka nimuone kwa namna ya tofauti. Nataka hii neema uliyoimimina imiminwe kweli kwenye midomo yangu. Namshukuru Mungu, niliporudi nyumbani akasema mtasikia mnaimba. Nikasema namshukuru Mungu. Niliporudi nyumbani wakati nimelala saa 7 usiku, nikasikia nikawa naona niko naota. Nikawa naimba, kuna mtu nilikuwa namsaidia naimba ili nipate fedha za kumsaidia yule mtu. Sasa nikiwa naimba, wakati mwingi Naimba nyimbo lakini nikiamka asubuhi nakumbuka labda kipande kidogo. Nikawa katika kuimba namshukuru Mungu, niliimba ile nyimbo nikaamka nikawa naimba na nena kwa lugha. Namshukuru Mungu, nikampigia baba simu, baba akaniambia uirekodi hiyo nyimbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya neema yake ambaye alimimina kupitia mtumishi wake mpaka kunipa huo wimbo.
Unakumbuka wimbo?
Ndio baba.
Hebu imba kidogo.
Utabakia Mungu, tena utakuwa Mungu, hata dunia itukatae, wewe bado ni Mungu. Utabakia Mungu, tena utakuwa Mungu, hata dunia itukatae, wewe bado ni Mungu. Kwa wajane wale na yatima wale, wewe ni baba yao. Kwa watenda mema na wabaya pia, wewe ni Mungu kwao. Kwa matajiri masikini pia, wewe ni Mungu wao. Waliofanikiwa na waliodharauliwa, wewe ni Mungu kwao. Utabakia Mungu, tena utakuwa Mungu, hata dunia itukatae, wewe bado ni Mungu. Utabakia Mungu, tena utakuwa Mungu, hata dunia itukatae, wewe bado ni Mungu. Kwa watenda mema na wabaya pia, wewe ni Mungu kwao. Waliofanikiwa na walioshindwa pia, bado ni Mungu kwao. Waliodharauliwa na walioheshimiwa, wewe ni Mungu kwetu. Utabakia Mungu.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Shalom kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa baba yangu Prophet Bruno kwa kuniokoa toka mwaka 2021. Kiukweli nimeishi maisha ya shida sana, niliugua kwa muda mrefu, nilikosa tumaini. Sikutakiwa hata kuendelea kufika hapa, lakini Mungu wa baba yangu aliniokoa na ile kafara aliyopaka kunitoa. Kiukweli niliugua, nilikuwa nashindwa kutembea, yani nilikuwa natetemeka mwili mzima. Watu waliokuja siku ya kwanza kufika hapa, watu waliokuja kuna yamkini waliniona. Nilikuja nikiwa na hali mbaya, lakini Mungu wa baba yangu alinitetea. Nilianza kutembea usiku ule ule, baba alikubali kukesha na mimi, akakesha mpaka nilitembea. Napenda kumshukuru Mungu sana. Wazazi wangu walihangaika sana, tumezunguka sana, tumeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini nilipofika hapa nilipata uponyaji kupitia baba yangu Prophet, Mungu wa baba yangu Prophet Bruno. Namshukuru sana Mungu, nashukuru hata baba yangu.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza makofi. Wale waliokutesa namna hiyo iwarudie wao katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa unatembea vizuri eti, eh? Tembea, hebu tembea wakuone kabisa. Si unamuona? Clear, eh?
Shalom. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuvuka mwaka.
Hata sisi tumeshavuka tayari.
Amen.
Yeah.
Jambo la pili pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumwokoa mwanangu Peter.
Peter. Amen. Shukuru Bwana Yesu. Peter yuko wapi? Peter amekuja, yes. Aha. Ndio, mwanao huyu. Ehe.
Jambo la tatu napenda kumshukuru Mungu, Alinileta katika madhabahu hii,
Amen.
kwa sababu wakati niko Mafinga kuna dada mmoja alinileta hapa ambaye na yeye kwa sasa yuko Mafinga. Nashukuru kwa kuwa alinionyesha mahali sahihi.
Haleluya. Ilikuwa mwaka gani vile?
2008
2018 bwana.
18, 2018. Tangu nimefika mahali hapa kwa kweli maisha yangu yanaenda vizuri, maisha yangu yamebadilika. Nilivyokuwa Mafinga ilikuwa haipiti wiki bila kulazwa. Mara nyingi nilikuwa naumwa mgongo, kiuno, mafua, homa za mara kwa mara. Lakini Mungu wa mahali hapa, tangu nimekanyaga madhabahu hii, sijawahi kwenda hospitali kulazwa, ni homa ndogo ndogo tu za mafua. Hilo jambo napenda kumshukuru Mungu. Jambo lingine napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ananitetea kila wakati na kila jambo nikitamka linatokea. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 nilikuwa nimemwambia Mungu, ninaomba ninavyostaafu mahali hapa nisirudi Mafinga, nibaki hapa na baba yangu mpaka siku Mungu atakaponichukua. Lakini Mungu ametenda muujiza. Nilikuwa na kiwanja changu, nimeweza kujenga msingi umeisha, lakini palipobakia naamini Mungu wa mahali hapa nitamaliza na nitahamia, nitakaa hapa na baba yangu.
I said commitment. Hatari. Ehe.
Kwa hiyo ndio hayo nilikuwa
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Yaani unaona leo angeelezea muda huko. Nimekutana naye alikuwa ana cheo kimoja. Ulikuwa una cheo?
na cheo kimoja.
Ulikuwa na cheo kimoja.
Ndio.
Vikadabu. Na nilimshika kwenye mabega. Nikamwambia vikadabu.
Kweli baba, nilikuwa na cheo kimoja cha mkuu wa nidhamu mkoa wa Iringa upande wa polisi.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shout hallelujah. Wewe ukitoka hapa unafanya kazi mahala popote pale, you will be promoted na utashangaa. Hata kama walipunguzia cheo chako, sasa hivi kinakwenda kudawa, alafu utashangaa. Wale wale uliokuwa unawapigia saluti watakupigia saluti wewe. Wale waliokuwa wanakuagiza utawaagiza wewe. In the name of Jesus, amen.
Jambo lingine, mwaka jana mwezi wa 10, mama zangu wadogo wawili walishikwa na hili tatizo la corona. Mmoja alilazwa KCMC, mmoja akalazwa Mawenzi.
Si ulikuwa umeshamaliza ushuhuda? Au umekumbuka? Okay.
Ndio. Basi baada ya kulazwa akanipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia mimi sina haja ya kuja huko. Nitaendelea kanisani kumuomba Mungu, hao watu watapona. Kweli nilikuja kanisani nikawa naendelea kumuomba Mungu, wala sijaenda kwa baba. Nikatamka nikasema, Mungu wa babangu Bruno, naomba mama zangu wadogo hao wapone, kwa sababu mimi mamangu mzazi alikufa nikiwa mdogo sana na alikuwa hata simfahamu. Kwa hiyo mama zangu wadogo walikuwa ndio walezi wangu. Kwa hiyo nikaomba katika madhabahu hii, baada ya wiki moja tu wote wakawa wameruhusiwa.
Jesus, Jesus, Jesus. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Simuone hivi. Hebu naona Mungu huwa hainuagi vitu vilivyonyooka. Anainuaga vitu vilivyopinda pinda. Siku chache. Siku chache huyo.
Mara tatu hivi. Yule kaka mara tatu akamkata makofi mama yake. Alipomkata makofi mama yake, kesi ikaenda kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti mimi nikamwambia Mungu, hapana, huyu mama ni mkorofi, anataka tu
Yaani mwanae amemkuta mama yake yuko uchi wa mnyama mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
mara tatu. Haya, mara tatu akampiga, akamkata makofi mama yake. Nikamwambia ulichokosea, vita vyetu sisi hatugombani mwilini, tunagombana rohoni. Wewe rudi rohoni tu. Akasema mimi nishindwa. Haya, akarudi. Nikamwambia sasa hawatakupeleka huko polisi wanaposema mna hiyo nani imeandikwa kila kitu, wewe hawatakupeleka polisi. Mungu kuna jambo atalifanya. Wewe endelea kumwamini Mungu. Basi nilipomwambia endelea kumwamini Mungu, yule mama zikapita siku kama tatu akaenda kuroga kwa mwenyekiti. Mara kwa Nyingine ambayo dada alikuwa ni mjamzito, mara mimba ikatoka, imetoka ghafla. Basi mimi akanipigia simu akaniambia ni mambo ninayokutana nayo huku, mimi naambia Mungu asante kwa sababu ile chumvi inafanya kazi, ule udongo unafanya kazi na vifua vyote vilivyopitika.
Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Wa pili, napenda kumshukuru Mungu. Kuna baba mmoja nilikuwa nimemwombea alipataga ajali. Nilikuwa nimemwombea mimi nikawa nimesahau na kusahau. Ila nilipokuja kwenye hii madhabahu wiki zile zile za mwanzoni, yule baba akanitafuta akaniambia, mimi nataka nikupe eneo la kujenga kanisa. Nikamwambia sawa, nashukuru, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanyaga kama home cell, wakaanza tunawapigia kelele. Kwa hiyo tukabidi tuache. Akasema mimi nakupa kiwanja sasa hivi cha kanisa moja kwa moja nakitoa, tunakiandikia na kila kitu. Nikamwambia sawa, akanipa hicho kiwanja. Huo ni ushuhuda wa pili, lakini yote toka nimekanyaga katika madhabahu hii hapa. Ushuhuda wangu wa tatu unahusu hii judgment water, maji. Haya maji, kuna dada mmoja tulikutana naye tukamfanyia huduma ya maji, tulikuwa na Veronica. Yule dada akajisikia vizuri, tukamleta kanisani nyumbani kwa Bwana. Tulipomleta nyumbani kwa Bwana tukaendelea kuomba naye, tukaendelea kuomba naye. Na hata siku ya mkesha mwezi wa 12 tulimpigia simu, bwana njoo tukeshe, lakini ile simu ikaonekana ina shida. Nikipiga simu anapokea mtu ambaye haeleweki. Mara niko Mikumi, mara niko nini. Mimi nikampigia pale nikamwambia hii simu sio ya kawaida. Huyu mtu anayepokea hii simu ili jini sio mtu. Nikamwambia sasa mimi naomba kwa ajili ya hii simu, hata kama atakuwa patikani haiwezi kuingiliana na mtu mwingine. Basi nikaomba, nikamkumbusha huyo mtu namna ya kuja kwenye mkesha. Kweli siku ya mkesha hiyo juzi tukaja naye hapa kanisani. Tumekesha vizuri, muda wa kuondoka umefika. Tumefika njiani, tunapita njia ya TRM hapo jana hiyo asubuhi. Ile tunakuja tu ile kona kushuka chini kwenda sasa tutokezee Semtema pale. Leo ikasema kuna ajali mbele yetu, ile bajaji kwamba itaenda kupinduka, itaenda kudondokea kwenye ile daraja. Ni ile nimeinama naomba, namuomba Mungu, Mungu hawa watu niliowabeba humu ndani, niliokwenda nao wote tu wamening'ang'ania, nimeenda kuomba ruhusa kwa wazazi wao. Itakuwaje Mungu? Mbona utaniaibisha Mungu? Afu nionekane nimepata ajali na watu kama hawa. Mungu nisaidie katika hili. Yaani namalizia sijasema hata amen ili nimwambie yule dereva, nashangaa yule dada katoka nje. Yaani kizunguzungu kikampiga mara yuko nje. Nje ya bajaji. Mara mwenye bajaji anaminya breki huko anamvuta. Mara kwa vyote vile mguu lazima utaingia chini kwenye matairi. Nikasema Mungu wangu nakuomba, Mungu wangu nakuomba, Mungu wa baba yangu Prophet Bruno, Mungu ambaye leo umetuepusha na ajali usiku wa leo, Mungu ambaye kuna kitu unamtetea huyu dada nafahamu, kuna vita anavipitia. Mungu nakuomba fanya kitu, naomba uzima. Yaani kuna kitu tu kikanipa tu amani kwenye moyo wangu kwamba atakuwa mzima. Tukatoka pale, bajaji ile ikasimama, nikamnyanyua yule dada, nikampukuta, nikamwambia utakaposimama nitakuombea, siwezi kukuacha kwa sababu wewe tunakuacha sisi tunaendaga huko, wewe unaenda Semtema huko nyumbani. Haya, tukamwacha. Ile sasa nimeshuka niende kumwombea. Yaani nakuta tu nguvu za giza zilikuwa zimemjaa. Yaani nimechukua hiyo judgment water. Na ni asubuhi tu nilikuwa namsalimia baba, nikamwambia baba, haya ni matunda ya judgment water. Maji yale ulionipatia nimekuletea matunda. Tunda lingine ndio hili. Ile ile judgment water ina maana asubuhi nikaitumia tena kwa anointing. Ile na anointing kichwani, yani nguvu za giza zipo kichwani zimemjaa. Nikasema Mungu ni nini hiki? Nikamwombea, tukawa salama. Na dada mwenyewe yupo yule pale amekuja namuona.
Mshangilie Bwana Yesu. Dada uko wapi? Wow. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.